Moja kati ya habari kubwa kwa sasa ni kuhusiana na mshambuliaji wa Yanga Clement Mzize, mwenyewe wa naibu waziri wa michezo Mwana FA huwa anamuita Haaland wa Mweza. Taarifa iliyopo kwa sasa ni kwamba klabu ya Wydad Casablanca Morocco, ambayo ameshawahi kutumikiwa na Mtanzania Simon Epigodi Msuva, imetuma ofa rasmi kwenda klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutaka huduma ya Clement Mzize. Ofa iliyotumwa kutoka klabu ya Wydad Casablanca ya Morocco ni ya dola 100,000, ambayo hiyo ni kama ada ya usajili kumruhusu mchezaji huyo kinda kwenda kujiunga na klabu ya Wydad Casablanca ambayo sasa hivi inajipapatua ili kujiweka sawa na kujiandaa kwa msimu ujao wa mashindano, kwa sababu ikumbukwe katika msimu wa karibuni Raja Casablanca ilikuwa na matatizo na haikufanya vizuri sana kama ambavyo wengi wametarajia. Taarifa za awali ni kwamba dola 100,000 imekataliwa na Yanga wanataka dola milioni 1, zaidi ya bilioni 2 za Tanzania, ili kuweza kumwachia Clement Mzize. Hii ni kwa mujibu wa mwandishi nguli wa habari za michezo Afrika Nuh Adams, ambaye ameandika hivyo kwamba Wydad alituma dola 100,000 kwenda Young Africans kwa ajili ya Clement Mzize mwenye umri wa miaka 20, lakini imekataliwa. Na sasa inaripotiwa kwamba kesho Wydad Casablanca wanajiandaa kutuma ofa nyingine kwa ajili ya kuishawishi Yanga Sports imwachie hivyo, lakini msimamo wa Yanga inatajwa kuwa Yanga wanataka kiasi kinachokaribia dola milioni 1 ambazo ni bilioni 2 za Tanzania. Unadhani ni maamuzi sahihi kwa Yanga kumwachia Clement Mzize aende Wydad Casablanca au aendelee kuwa naye? Hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwondo, producer wangu ni Edwin TZA.